Kama haya maneno hawatawahi yafuata, Mungu akaniambia hakuna siku taifa la Kenya litawahi pata ubora wa maisha na ubora wa maendeleo katika taifa hili. Mungu ananiambia, kaniambia kiongozi ambaye anasimamia taifa anasaposiwa kuweka watumishi wa Mungu mbele yake. Wao ndio wanastahili kumwongoza na kumpatia njia ambao anaweza kuifuata, na akifanya hivyo taifa la Kenya litaweza kupona. Mungu akaniambia jambo la pili, nahitajika tuombe sana, kwa sababu kuna watu katika serikali ambao ni viongozi wanaenda kutumika kama maajenti wa mapepo kuingia katika sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya, na katika maneno ambao watakuwa wanayatoa katika vinywa vyao katika taifa letu la Kenya, sehemu mbalimbali mtakuwa mnaanza kusikia vita, watu wakipigana na kuchomeana manyumba, wakiambiwa, wakitafuta kisababu cha kusingizia ndani, wakisema labda ni mashamba, wakisema labda ni mambo ya maendeleo, lakini wao ndio watakuwa wamefitina wale watu waweze kupigana. Mungu akatuambia tuombe sana, kwa maana kuna viongozi wanaenda kutumika vibaya kusababisha vipengele kadha katika taifa letu la Kenya liweze kukosa amani na wengine kukosa makao ya kuishi katika manyumba ama makao yao. Jambo lingine Mungu akaniambia kuna ukame mkubwa unaenda kutangazwa katika taifa hili. Msipoomba wengi watakufa sana kwa ajili ya njaa. Mungu anatuambia tusimame sana kwa sababu ya kuweza kuitetea taifa letu la Kenya, kwa maana uovu ambao unaotendeka unamwasi sana Mungu machoni pake, na kile kinakula kinaenda kukula Kenya. Kuna ukame ambao hujawahi onekana katika miaka yote unaenda kupatikana katika mwaka huu. Mungu akaniambia tena katika viongozi wakuu katika serikali, Mungu amekasirika sana na wao, na wasipotubu, usipotangazwa maombi katika taifa lote la Kenya kutokana na viongozi, watumishi waweze kusimama na kuombea viongozi. Viongozi wengi katika serikali, Mungu anaenda kuondoa mmoja baada ya mwingine, na tayari ameanza kuwaondoa mmoja baada ya mwingine, kwa maana uasi ambao wanaufanya katika uongozi wao haupendezi Mungu kabisa katika machoni pake. Matendo ambao wanaoyafanya na kutumia ufalme wa giza, Mungu anasema tunaiangamiza Kenya, lakini zaidi ya hivyo amesema yeye ndiye atawaangamiza, na mtaona viongozi mmoja baada ya mwingine akikufa na kupotea katika kifo, kwa maana ni adhabu kutoka kwa Bwana Mungu atakuwa amemimina katika taifa hili. Mungu akaniambia tena, nastahili kuomba sana, kwa sababu kuna sehemu kadha kwa kadha kunaenda kutokea mafuriko makubwa, na wengi watapoteza maisha yao na wengi wataangamia, lakini hiko kitakuwa ni kichapo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya maasi tumekuwa tukiyatenda katika taifa hili. Mungu anatuambia tena tuombe sana na uvamizi sehemu kwa sehemu, na zaidi sana itakuwa inatokea sana sana sehemu ya Mombasa. Mungu anatuambia tuombe sana kwa sababu Al-Shabaab wanaenda kuingia tena na nguvu zaidi katika taifa hili la Kenya, na sehemu kadha kwa kadha utasikika mauaji. Mungu anaomba sema tuombe sana ili aweze kutuepusha na jambo hili. Mungu tena akanizungumzia, akanielezea taifa la Kenya, tusipoomba na kumwamini Mungu na watumishi wa Mungu kusimama kidete katika hali ya maombi, Kenya yetu inaenda kusambaratika.
Yani inaenda kuisha, yani itahesabika kama vile Somalia kulivyofanyika upande wa vita. Itatangazwa kila siku ni vita. Wengi wao watapoteza manyumba zao, wengi wao watapoteza makazi, wengi wao watapoteza kile ambacho wamekuwa wakipata kama riziki, na serikali watajaribu vyovyote vile, lakini watashindwa. Mungu anasema especially kwa watumishi wa Mungu wasimame sana kwa sababu ya taifa la Kenya, kwa maana kuna mengi yanaenda kuchipuka katika mwaka huu. Mwaka huu Mungu anasema tusipoomba sana, takuwa ni mwaka wa maafa, takuwa ni mwaka wa maafa, vitu ambavyo havijawahi sikika hata kwa miaka ya nyuma iliyopita. Hii mwaka wa 2021 wengi wameutabiri wakisema ni mwaka wa baraka, lakini Mungu anasema ni mwaka wa watu kuomba na kutafuta uso wake sana, kwa sababu yale ambayo yanaenda kufanyika mahali hapa yatakuwa siyo mambo ya kawaida. Watu waombe sana, watu waombe sana, watu waombe sana, watu waombe sana. Tena Mungu akaniambia katika uongozi wetu wa kiserikali unaenda kusambaratika, unaenda kuisha tusipoomba sana. Mwezi wa 9 sisi wananchi tutaona changamoto kubwa kutokana na viongozi wetu kama wale walio kule wakuu, kwa maana kuna pepo zitaingia ndani yao na taifa hili litapasuka, taifa hili litapasuka na litaweza kusambaratika. Mungu anatuambia tuombe sana ili tuliokoe taifa letu la Kenya. Kuna jambo Mungu anasema analitabiri na linaenda kuja kwa miaka inayokuja, na ugonjwa utalipuka, na ugonjwa huu ukiingia ndani ya mtu atakuwa na tamani kunywa damu ya mtu. Mlipukizi huu wa ugonjwa unaenda kuja kwa miaka inayokuja, na jambo hili litatingisha ulimwengu mzima, na mtu akishikwa na huo ugonjwa atakuwa na tamani kunyonya ama kunywa damu ya mtu. Taifa nzima, ulimwengu mzima tutaingia kwa shida, kwa sababu tuliona korona tukafikiri ya kwamba jambo hilo ndiyo lililo la mwisho. Kuna jambo linaenda kuja na ninalitabiri kwa miaka inayokuja, na ulipukizi wa ugonjwa utatokea, na huo ugonjwa ukiingia, mtu akipatwa na huo ugonjwa atakuwa anatamani kunyonya damu ya mtu ama kunywa damu ya mtu, na ulimwengu mzima utakwisha, kwa maana kutakosekana tiba, na ulimwengu mzima wengi wataangamia na wengi watakufa. Ulimwengu mzima, ujumbe huu uweze kuwafikia, kwa maana unena nikiwa Mombasa. Haya maneno wengi watayapokea, lakini watayapuuza, lakini ipo siku watayakumbuka. Ugonjwa huu ukiingia, takuwa ndani yake ni kunyonya damu ya mtu, na mtu akinyonywa damu ile, na yeye akishikwa na ule ugonjwa atakuwa na tamani pia na yeye kunyonya damu ya mwingine. Ugonjwa huo utakuwa unasambazwa namna hiyo. Ukiambukizwa wewe, na wewe utaambukiza mwingine, kwa sababu akikuambukiza Damu, na ukinyonya ile damu, na wewe pia utatamani kunyonya damu ya mwingine. Huo ugonjwa utasambaa namna hiyo. Korona imesambaa kwa kusalimiana, lakini huu ugonjwa utasambaa kwa kuumana. Mtu akiuma mwingine atanyonya damu yake, na yeye mwingine anatamani pia kunyonya damu ya mwingine. Kuna ugonjwa huo ambao utakuwa ni ugonjwa mbaya ambao unakuja kwa ulimwengu mzima na utatingisha ulimwengu mzima. Hayo ndiyo maneno ambaye Mungu aliweza kusema nami kwa taifa, hata kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa sababu ya mlipukizi huo wa ugonjwa. Mungu, tunaomba utusaidie kwa maneno haya. Inamisha uso wako mahali. Baba yetu mwenye rehema, katika jina la Yesu.